Uncle G na hii ni Simamia TV na Simamia.com. Leo nakuletea makala fupi ambayo of course itakusisimua na nzuri ya kupendeza kabisa. Niliwahi kusema katika vipindi vilivyopita kwamba moja kati ya kitu ambacho kinaisaidia Tanzania kuto kuingia kwenye vita ya kikabila ama vita ya kabila na kabila ni swala zima la uhuru uliopo ambao unapelekea mtu wa kabila fulani na kabila fulani kuoana na kuungana na kutengeneza familia. Hiki kitu kinasaidia sana taifa la Tanzania kutoingia katika vita ya makabila. Na siku ya leo nakuletea mtu kutoka mkoa wa Kagera. Huyu ni Ruben kutoka wilaya ya Ngara. Huyu ni Mwangaza akiwa anaungana na mwenza wake kutoka kule nyanda za juu kusini, yani Mbeya, naye si mwingine ni Flora. Bwana, hii ni harusi ambayo inafanyika katika eneo la Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Kwa maana hiyo mwanamke ametolewa huko Mbeya na kuletwa hapa katika huku Uangazani katika mkoa wa Kagera wilaya ya Ngara. Na hapa niweze kukuletea matukio mafupi tu machache katika mengi ambayo yamefanyika hapa.
Kwa majina anaitwa Nuru Dishon, ni kaka yake bibi harusi. Amina. Kwa mamlaka niliyopewa, naomba nitimize wajibu huu.
Na sisi tuone, wewe ndiye unayetuonyesha malikia wako, hakuna mwingine. Ni sawa? Ni mwenyewe. Ni sawa. Ndio maana tunafanya uchanani, mtu apate kusadiki kwamba ni mwenyewe.
Na mtazamaji, anayeendesha ibada hii ni Ezekiel Kayanda ambaye ni mchungaji wa Lemela Ngara FPCT. Ndiye ambaye anaongoza ibada hii kama ambavyo unashuhudia hapa.
Lakini mwanzo wa Adamu, shetani akili ilikuwa ni nzuri, na akamwita Eva Hawa. Maana yake mama wa wote. Tunatoka kwa Adamu, tunatoka kwa Hawa, kwa ajili ya kuunganishwa watu hawa kuwa mwili mmoja. Mungu asifiwe. Na sisi tunarithi matakatifu yale yanayokubaliwa, na ndio maana tunakuwa kanisani, tunafundishwa, tunaokoka ili tuende sawa sawa na mapenzi ya Mungu, isiwe ni kinyume nyume, tukauowe wale waliokubalika. Ndoa ya mke mmoja, ndoa ya mume mmoja ni ndoa takatifu. Mimi Ruben
Mimi Ruben
nakupokea wewe Flora kuwa mke wangu niliyekuchagua kuwa na wewe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya, katika umasikini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima, nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
nakupokea wewe Flora kuwa mke wangu niliyekuchagua kuwa na wewe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima, nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
Ameyasikia, maana anayefanya hivi anasikiliza. Amina. Ngoja twende kwa Flora. Mimi Flora, kamata mkono, usiache kabura mpaka tuseme amina, na sisi tulizike. Mimi Flora nakupokea wewe Ruben
Mimi Flora nakupokea wewe Ruben
kuwa mke wangu, kuwa mume wangu
kuwa mume wangu niliyekuchagua kuwa na wewe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini au utajiri, katika ugonjwa na uzima, nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
niliyekuchagua kuwa na wewe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya, katika umasikini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima, nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili. Haijaingia vizuri, weka mpaka kwenye saiza.
Amina. Kuonyesha mimi kwa mamlaka iliyopewa na Mungu na kwa mamlaka iliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama msajili wa ndoa, natamka na ninatangaza rasmi kwamba hawa ni mume na mke.
Kutoka hapa Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera, ulikuwa na mimi Anko G, na hii ni Simamia TV na Simamia.com. Endelea kuenjoy vipindi vingi ambavyo vinapatikana hapa.